Habari za jioni, habari za usiku, ndugu zangu wapendwa, karibuni sana katika mkutano wetu leo, siku ya Alhamisi, siku ya muhimu sana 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 ambayo ninawahakikishia itaenda kubadilisha maisha yetu, kwa sababu tunaenda kupata elimu ambayo naweza nikasema watu wengi hawapendi hii siri ifahamike kwa watu. Jana nilikuwa niko napitia pitia nikaona halving ya mwaka 2016 na halving ya mwaka 2020, watu walipiga pati kubwa sana duniani. Yaani watu wanakuwa wanapiga pati, wanakaa chini, wanasema mchezo umekwisha. Sasa ndugu zangu, ninafurahi sana kuweza kuwaona timu yetu ya Achievers International kwa sababu kitu tunachoshirikiana kwa pamoja kukitengeneza ni kitu kikubwa sana ambacho sidhani kama kuna nguvu ya kukizima hiki kitu. Narudia, kitu tunachoshirikiana kwa pamoja kutengeneza au kuumba, nguvu ambayo ipo katikati yetu ni kubwa sana. Sidhani kama kuna mtu anaweza akaizima, labda kuizima ni sisi wenyewe. Sasa ndugu zangu, siku ya leo kama ambavyo mlikuwa mmeona matangazo, topic ya siku ya leo, ngoja niipitie tena, ilikuwa inasema ngoja nitafute. Ngoja nitafute hilo. Bitcoin halving itakavyowasaidia members wa Forsage kuwa mamilionea. Hii ni siri ambayo matajiri wengi duniani hawataki watu waifahamu. Sasa ndugu zangu, sisi hapa ni members wa Achievers International. Yaani tumeunganika kwa pamoja kwa upendo, kwa kutumia elimu tunayoipata, tukatengeneza community ambayo tumeita jina Achievers International. Na tumeiita Achievers International kutokana na matokeo ambayo tuliyapata katika Forsage Ethereum mwaka 2020 wakati wa lockdown ya corona. Sasa jamii yetu, matokeo tuliyoyapata yalitupelekea sisi tukajiita Achievers International. Katika community yetu kuna watu walioenda mpaka kutengeneza dola 900,000 kwa timu yetu ya Kenya. Na nilikuwa niko naongea naye nikasema siku moja naomba uje uongee na timu yetu wasikie. Kuna watu waliopata akaunti zao mpaka dola 200,000, dola 300,000, dola 100,000, dola 400,000 katika community yetu, lakini Ethereum nyingi tu walipata. Yale matokeo yalitupelekea sisi tukaiita jamii yetu Achievers International. Ethereum technically ilikuwa ina changamoto za gharama kubwa za uendeshaji, gas fee. Kwa hiyo biashara ikawa ngumu. Ndipo ambapo sasa sisi hapa tukaenda kutafuta solution.
Hiyo solution ilituleta katika Forsage Binance. Ndio Forsage Binance tunayofanya sasa hivi. Sasa hii Achievers International ni kundi la wataalamu ambao wamebobea katika nyanja mbalimbali, wana utaalamu au experience ya biashara ya kimataifa, yani biashara za kimataifa. Lakini kikubwa, watu members waliopo katika Achievers International wana uzoefu wa zaidi ya miaka 4 katika blockchain technology na wamefanya project nyingi za blockchain technology katika kiwango kikubwa. Sasa hawa watu waliungana, walivyoungana ndio wakatengeneza, yani wakaungana tena wakatengeneza hii community ambayo tuko nayo. Tulianza na watu wachache, wamekuwa mpaka sasa hivi wanaenda wamevuka 2000 na zaidi. Tupo watu kutoka nchi mbalimbali, ila nguvu zetu tumezipeleka katika maeneo yetu ya East Africa, hususani Tanzania ambapo tuna timu kubwa, lakini tunazo timu nyingine za nje, lakini Tanzania imekuwa habari nyingine. Sasa tulivyoanza mwaka jana, tulikuwa tuna malengo kama jamii tufanye kazi katika siku 100, lakini hizi siku 100 zilikuwa zinahesabiwa Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwa hiyo hizo siku zilienda kwa muda mrefu. Tulikuwa tuna malengo yafuatayo, kwa sababu na imani hapa wote mnafahamu Forsage. Kama kuna mgeni basi yeye atarudi kwa mtu wake atamuonyesha, au tutaenda kufundishana. Malengo yetu, nataka tukumbushane, yalikuwa ni kutengeneza vyanzo 24 vya mapato katika blockchain technology, kwamba tumejifunza blockchain technology inasaidia watu duniani na kuna project au kazi nyingi zinafanyika ndani ya blockchain. Sasa sisi tukachagua project ya Forsage tuifanye kwa sababu gharama yake ni nafuu, haihitaji vyeti, haihitaji utaalamu wa kompyuta, ila mtu yoyote mwenye simu, smartphone na internet akifundishwa vizuri anao uwezo wa kufanya. Na Forsage ina matokeo makubwa kwa sababu kuna watu wengi sana wamefaidika kupitia Forsage, na uthibitisho upo kwamba karibia bilioni 3 dola zimepatikana kwa katika wiki 98 ambapo Forsage imekuwa ikiexist, dola bilioni 3 ambazo zimekuwa zikipatikana, ambapo washiriki waliofanya program ya Forsage walipata. Kitu kingine ni kwamba washiriki waliofanya program ya Forsage wapo waliotengeneza mpaka dola milioni 26, wapo waliotengeneza dola milioni 9, waliotengeneza dola milioni 8, milioni 7, milioni 5, milioni 2, milioni 1, 800,000, 50,000, 20,000. Ni kwamba watu wametengeneza. Kwa hiyo tunaona kama kuna watu wametengeneza pesa, basi na sisi tutatengeneza pesa. Tumegundua kwamba Forsage haimpendelei mtu, haijalishi uwe umekuja juu, uwe umekuja sijui lini, utakuja kesho, kila mtu ana nafasi sawa ya kuweza kupata mafanikio. Kwa hiyo Forsage ukae juu, ukae chini, kila mtu anafanya, kwa sababu Forsage ndivyo ilivyotengenezwa. Kila mtu anapata kile anachokifanyia kazi. Kwa hiyo ni platform ambayo ipo fair, na kikubwa ni kwamba hii platform haina mmiliki.
Kwa hiyo usije ukasema nawashukuru wamiliki wa Forsage wamenisaidia mimi kutengeneza hela. Hakuna wamiliki, sio kampuni, sio taasisi, ila ni program ambayo mtu yoyote akiingia yeye ndio anakuwa mmiliki, na malipo ya kazi yake anayajitunzia mwenyewe, anayapata hapo hapo kwenye simu yake. Na kikubwa, Forsage inawasaidia watu kupata malipo yote bila kukatwa chochote. Hamna makato yoyote, hamna zile sijui hela ya kutunza akaunti, hakuna. Hakuna sijui kuwalipa waliotengeneza, hakuna. Unapata malipo mazima. Kwa hiyo Forsage ndio program pekee duniani. Hakuna kitu chochote duniani ambacho utapata lipo zima. Wewe ukiwa ni Bakhresa leo ukawa unauza juice zile za Azam, ukishauza watu wakakuletea hela, katika hiyo hela kuna hela utatoa utalipa umeme, kuna hela utatoa utalipa wafanyakazi, kuna hela utatoa utalipia matunda, utalipia usafiri, utalipa kodi ya serikali, utalipa kodi ya majengo ambayo umeyachukua na ushuru mbalimbali. Kwa hiyo kitakachobakia ndio faida yake. Kwa hiyo wewe unamzidi hata huyo, kwa sababu hela ikiingia milioni 1, hiyo milioni 1 ni ya kwako, hakuna kulipa hiki, hakuna kulipa hiki. Hakuna kitu chochote duniani utakachofanya utalipwa lipo zimazima, kipo kwenye Forsage peke yake. Na ndio maana watu wenye akili kubwa kama nyie wameelewa na wanaweka nguvu zao kwenye Forsage, kwa sababu Forsage, jina lake neno Forsage ni fast and furious, yani ni spidi kali, na alama ya Forsage ni chita. Chita ni mnyama mwenye spidi kuliko wanyama wote duniani. Kwa hiyo Forsage ni platform ambayo inakuwezesha wewe kupata cryptocurrency kwa wingi na kwa haraka kuliko program nyingine yoyote duniani. Forsage ndio sifa yake. Sasa baada ya kudadavua haya yote, leo mtu anayeenda kufanya program ya Forsage kwa mwaka huu wa 2020 ataweza kutengeneza hela, atatengeneza hela. Wale wakina Lado waliotengeneza zaidi ya dola milioni 25, akina wengi tu wapo, akina Vitalik, akina Ankuru waliotengeneza mahela mengi, wao wanafanya kazi katika mazingira tofauti na sisi. Sisi tunafanya kazi na watu ambao internet hawajui, watu ambao wallet hawajui, watu wapya. Ndio maana inatuchukua spidi ndogo. Sasa sisi tumepata kitu cha kutubusti kwenda kwenye utajiri mkubwa, lakini huu utajiri utaweza kuupata ikiwa program ya Forsage imekupatia kitu. Katika program ya Forsage una wallet yako. Hiyo wallet yako hakikisha inatengeneza pesa, hakikisha inakamata fedha, inakamata cryptocurrency. Sasa katika Forsage tunapopata, tunapata fedha inayoitwa BUSD. BUSD hii hapa ni hela, ni cryptocurrency ambayo siku zote bei yake ni BUSD moja ni sawasawa na dola 1. Cryptocurrency zikipanda yenyewe itabakia crypto BUSD moja dola 1. Cryptocurrency zikishuka itabakia BUSD moja dola 1. Mungu akisema tangia leo sitaki kuona, yani tangia leo cryptocurrency zote ziwe na bei sifuri zote, BUSD itabakia na dola, thamani yake ni dola 1, kwa sababu BUSD ilipotengenezwa, BUSD yenyewe ina support. BUSD yenyewe ina backup.
BUSD wa makampuni yanayotengeneza BUSD, wakitengeneza BUSD moja wakaimine, wakaitoa, wakaileta, wanachukua $1 wanaifungia. Wakitoa BUSD 100 wanafungia $100. Wakitoa BUSD bilioni 5 wanafungia dola bilioni 5. Kwa hiyo BUSD hata leo zikikosa wateja unaweza ukazirudisha ukapewa dola yako. Kwa hiyo BUSD ina guarantee, na hata katika website ya Forsage imeandikwa. Kwa hiyo BUSD unayoipata sasa hivi inakusaidia katika sintofahamu ambapo cryptocurrency nyingine zinashuka. Zinashuka kwa sababu kitu chochote kinachopanda huwa kinashuka, na formula tunaifahamu. Hiyo formula inaenda kila baada ya miaka 4. Sasa hicho kitu cha kufahamu kwamba zinapanda lini zinashuka lini kinatusaidia sisi wanaFosaji sasa hivi kujiepusha na cryptocurrency zinazopanda na kushuka na kufocus na cryptocurrency ambayo ipo stable, ambayo haishuki thamani ukilinganisha na dola, siku zote inabakia vile, ili hizi cryptocurrency nyingine zikishuka tuchukue hizi BUSD zetu ambazo tumezipata kwenye Forsage tukanunue cryptocurrency. Hilo ndilo lengo letu kama wanaFosaji. Mwaka 2022 ni mwaka wa kupambana kufanya kazi kwenye Forsage kwenda level 12 na kusaidia timu zetu kwenda level 12. Sasa wewe ukiwa level 12, whether umeenda mwenyewe, whether umesaidiana na ndugu zako, ni kwamba ukiisaidia timu yako, ukisaidia timu yako kufika level 12, ukiisaidia timu yako kufika level 12, ndugu zangu, basi wewe level ya kwanza ngoja ngoja ngoja, online calculator. Wewe uliyefanya Forsage ukisaidia timu yako ukapambana kwa huu mwaka 2022, kwanza wewe ukafika level 12, lakini ukawa na timu yako iwe ya watu watatu, watu watano, ukiwasaidia level ya kwanza watakupa $5, BUSD 5 ambazo ni stable. Level ya pili watakupa BUSD 10. Kama huu ni ukweli, naomba mchati kwenye box, chat box. Je, ni kweli kwamba ile level ya kwanza huwa inakupa BUSD 5? Watu wako ukiwasajili katika level ya kwanza unapata BUSD 5. Kama nasema ukweli, wale wazoefu ambao wameshazipata hizo BUSD 5 5, andikeni kwenye chat box kwamba ni kweli mlishapokea $5. Mpaka wale walikienda level ya pili utapokea $10, ukienda level ya tatu utapokea $20. Je, ni kweli mlipokea? Ili kama ni kweli, basi watu wengine ambao hawajapokea wakafanye hivyo, wakafanya, yani wao wakafanye kazi. Chukua link yako, wape watu, leta watu kwenye Zoom tuwafundishe ili waweze kujifunza. Ukienda level ya, watu wako ukiwapandisha level ya 4 watakupa BUSD, watakupa BUSD 40. Ukienda level ya 5 watakupa BUSD 80. Ukienda level ya 6 watakupa BUSD 160. Timu ya Born to Win, timu ya Born to Win, Born to Win, timu ya Godwin, Born to Win. Level ya 6 hii ya hapa, mkifungua level ya 6 leo X4, mkawaleta watu wenu level ya 6, mtakula $160, $160. Mkienda level ya 7 mka upgrade, mtapokea, mkawa mmepokea na nyie mkawa watu wenu mmewasaidia. Tunawasaidia watu wetu ili wewe upokee malipo yako. Level ya 7 ni BUSD 320. Level ya 8 utapokea BUSD 640.
Level ya 9 utapokea BUSD 1250. Endelea kupiga kazi, endelea kupambana na kazi, usiishie level ya 9, nenda level ya 10, peleka timu yako level ya 10 au mtu wako dola BUSD 2500. Nenda level ya 11 BUSD 5000. Maliza mchezo level ya 12 BUSD 9900. Jumla wewe utakuwa umepokea BUSD 19,925. X3 na X4 mara mbili. Hapo sijaweka recycle, sijaweka top overflow wala bottom overflow. Sitaki kabisa kuziongelea hizo, naziacha kwa siku ya leo. Ukimaliza mchezo kwa mtu mmoja una hizi dola. Ukiwa na watu watatu zidisha mara tatu. Hiyo ndio, yani hicho ndicho ukikifanya kwenye Forsage, ukikifanya kwenye Forsage ukasaidia mtu mmoja, hicho ndicho unaruka nacho. Ukienda na watu watatu, yani hapo hujapata recycle yoyote, hapo hujapata top overflow yoyote, kuna kadola 119,550, dola 100,000 hiyo ukizidisha na 2400, hii hapa ni milioni 286, milioni 286 ukiwa na watu watatu. Lakini nataka nirudi kule kule, moja nigawie kwa 2400. Nataka kurudi kwenye ile ile hesabu yangu ile, alafu nagawia tena kwa tatu, nagawia kwa tatu. Nataka kurudi kwenye ile namba, hii namba. Sasa naondoka hapa, nitarudi baadaye. Sasa kwa hiyo sisi tunasaidiana ili kupitia Forsage tuweze tukapokea malipo. Sasa haya malipo lengo letu ni nini? Sisi wanafosaji tumeamua tushare utajiri, tumeamua tuitazame hii siku hapa kwa pamoja, hii siku kwa pamoja. Unaweza ukaona picha pale, kibitcoin kinajivunja, inaitwa Bitcoin halving. Kwa hiyo kama uelewi maana ya Bitcoin halving, Bitcoin inakata supply yake into half. Nitaidadavua leo vizuri sana kwa kina, nitaidadavua kwa furaha na kwa upendo. Sasa japokuwa nimeandika kwa Kiingereza, lakini usijali, nitakutafsiria. Bitcoin, blockchain ya Bitcoin ilikuja mwaka 2008. Hii ndio mwaka ambapo Bitcoin blockchain ilipoanza. Sasa katika formula ya utengenezaji wa Bitcoin, lengo ni kuifanya Bitcoin iwe chache wala isiwe na supply kubwa kama ilivyo dola. Ni kwamba wakasema hivi, kila baada ya miaka minne, supply ya Bitcoin inapaswa kupunguzwa nusu. Hiyo ndio formula iliyowekwa. Kila baada ya miaka minne minne upatikanaji wa Bitcoin upunguzwe nusu. Ndio maana nilivyoanza katika definition yangu kwamba kila baada ya miaka minne, kiasi cha Bitcoin ambacho kinatolewa au kinapatikana kwa wale zile computer nodes zile ambazo ndizo zinazo mine Bitcoin, kwa sababu zile computer nodes zinapokuwa zina verify, zinahakiki ile miamala, huwa zinapewa zawadi ya Bitcoin.
Sasa kila baada ya miaka 4 kile kiasi ambacho kinatolewa kinapunguzwa nusu. Sasa Bitcoin ilivyotengenezwa, imesemwa kwamba zitakuwepo Bitcoin milioni 21 tu katika historia ya binadamu. Zitakuwepo Bitcoin milioni 21 tu basi. Sasa hizi Bitcoin milioni 21 sio kwamba zimeshawekwa pale kwamba zipo tu basi, hapana. Hizi Bitcoin ndio imeandikwa zitakuwepo milioni 21, kwa zipo, yani zipo huko. Kwa hiyo huku inabidi ifanyike kazi kuzipata, na hizi kazi ni kama dhahabu. Dhahabu iko ardhini. Kwa dhahabu iliyoko ardhini, ili uipate inabidi uichimbe. Kwa hiyo kuna wachimbaji. Sasa na Bitcoin ipo kama dhahabu. Kwa hiyo Bitcoin kuipata lazima kuwepo kuna wachimbaji. Sasa hawa wachimbaji ndio zile computer nodes. Sasa Bitcoin, dhahabu inachimbwa na matrekta, Bitcoin yenyewe inachimbwa kidijitali kwa hizi kompyuta kufanya mahesabu na kuweza kuverify ile miamala. Kwa zile kompyuta zinazo verify miamala inayofanyika katika blockchain zinapewa zawadi ya Bitcoin. Kwa hiyo yale makompyuta nodes ukiangalia yanayokuwepo yanayo maintain ile blockchain ya Bitcoin yakifanya kazi yanapewa zawadi ya Bitcoin. Kwa zile kazi yanazozifanya, mahesabu yanayokuwa yanazifanya, sasa malipo yake ni Bitcoin. Kwa hiyo ndio yanakuwa yanachimba Bitcoin, ndio uchimbaji wa Bitcoin. Kwa hiyo ni zile computer nodes ndio zinazipata. Sasa kwa hiyo wenyewe wakizipata ndio zinakuwa zimeingia katika mzunguko, wanakuwa wanazipata kwenye wallet zao. Sasa thamani yao inakuwa ni market price. Sasa hizi Bitcoin milioni 21 ambazo zimewekwa zitakuwepo, zenyewe zimetengenezwa kwamba kila baada ya dakika 10 ndipo block moja ndo block moja inakuwa mined, yani mgodi mmoja unakuwa umeshachimbwa. Sasa kwa hiyo maana yake kwamba katika kipindi cha miaka 4 upatikanaji wa Bitcoin unakuwa ni ule ule, kila baada ya dakika 10 ni ule ule. Baada ya miaka 4 unapunguzwa, baada ya miaka 4 tena unapunguzwa nusu. Kwa hiyo hii halving ni mechanism ambayo inaisaidia Bitcoin iwe chache mtaani ukilinganisha na dola, ambapo maamuzi tu maserikali yana printi. Inaisaidia Bitcoin iwe inflation resistant resource, yani ni resource ambayo inflation, yani yenyewe inapambana na inflation. Lakini T shillings yenyewe inflation ikija, bei ya vitu inapanda, shilingi inabakia ndogo. Yani utashangaa kwamba zamani ulikuwa unanunua soda shilingi 50, sasa hivi unahitaji shilingi 50 50 10 kupata soda moja, kwa sababu shilingi 50 50 zipo nyingi. Ndio maana thamani ya fedha inapungua, kwa sababu maserikali yanakuwa yanaziprinti zile pesa kwa wingi. Lakini Bitcoin kadiri siku zinavyoenda ndipo supply yake inapungua, demand inakuwa inaongezeka, watu wanakuwa wamefundishwa, kila mtu anaitaka Bitcoin, lakini huu upatikanaji unapungua. Katika biashara nyingine zote zinazofanyika duniani, demand ikiongezeka, watu wanaleta vitu vingine, watu wanaleta. Lakini Bitcoin, watu dunia ina watu bilioni 8 na milioni 800, 7.8 billion, lakini ni Bitcoin milioni 21 tu ndio zitakazo kuwepo dunia hii, na hizo Bitcoin zitumike kwa hao watu. Kwa hiyo kadiri watu wanavyozifahamu Bitcoin, kadiri tunavyopiga zoom kwa wingi, watu wanasema tunazitaka, na zenyewe supply yake, uzalishaji wake unapungua. Kwa hiyo unapopungua unaongeza kitu cha tatu, bei ya Bitcoin inaongezeka.
Sasa siri ya Bitcoin, Bitcoin ni cryptocurrency ya kwanza, ndio blockchain ya kwanza, ndio baba lao. Bitcoin ina mahusiano mazuri na cryptocurrency nyingine. Bitcoin ikipanda na cryptocurrency nyingine zinapanda, ikishuka na cryptocurrency nyingine zote zinashuka, yani vinafuatana. Kwa hiyo kwa kufanya halving, kitu chochote kinachoendelea kwenye Bitcoin kinaleta nani impact kwa cryptocurrency nyingine. Bitcoin ni zaidi ya utajiri, ni zaidi ya utajiri. It is more than wealth. Bitcoin ni energy. Bitcoin ni nguvu, nguvu. Na waliosoma physics wanasema energy cannot be destroyed, energy cannot be lost, energy can be transformed or stored. Energy haipotei. Energy ni nguvu ambayo haipotei. Bitcoin ni zaidi ya utajiri. Bitcoin ni energy, ni kitu ambacho kimekuja duniani kinaushangaza ulimwengu. Waliokipinga sasa hivi wameamua wakikumbatie. Wamesema ukishindwa, if you cannot fight them, join them. Bitcoin ule uchache wake umekuwa verified, uchache wake umethibitika kwamba ni milioni 21 tu. Sasa ule uthibitisho ndio core value proposition, yani ndio value ya Bitcoin, kwamba tunajua piga ua garagaza, Bitcoin ni milioni 21. Kwa hiyo mimi nakuwa sehemu ya wamiliki kati ya watu bilioni 7.8 duniani, mimi ni mmoja wao. Tuko watu wachache. Sasa msingi wa hii protocol ya Bitcoin ya kusema kwamba ambayo inahusiana na uwaba, uchache wake upo kwamba katika msingi kwamba Bitcoin zitakuwa milioni 21 tu, na kila baada ya miaka 4 uzalishaji wake unapungua. Aha. Sasa Bitcoin ilianza mwaka 2008. Kwa kila siku Bitcoin zinazalishwa. Mwisho wa uzalishaji wa Bitcoin, yani kwamba zote zimeshachimbwa, ni mwaka 2140. Kwa kuanzia mwaka 2008 mpaka mwaka 2140, kila baada ya miaka 4 uzalishaji wa Bitcoin unapungua kwa nusu. Sasa ndugu zangu, naomba mpate hii nondo vizuri, iwaingie, mfurahi kama mimi. Mimi nafurahia kwa sababu najua utajiri wangu uko unakuja. Sasa hii halving inafanyaje kazi? Halving inafanyaje kazi? What Bitcoin inalinganishwa na gold, inalinganishwa na dhahabu kwa sababu Bitcoin ni sawasawa na haya madini yenye thamani, kwa sababu Bitcoin ina thamani, kwa sababu Bitcoin ni chache na Bitcoin inapambana na inflation, inapambana na inflation. Ila utofauti wake na dhahabu, Bitcoin ni digital. Duniani kuna smartphone bilioni 3.5, smartphone bilioni 3.5. Zote hizo smartphone zinaweza zikabeba Bitcoin, lakini hakuna smartphone hata moja inayoweza ikabeba dhahabu. Kwa hiyo Bitcoin imeipiga dhahabu chini. Bitcoin huko Marekani unatuma Bitcoin bilioni 1, kachukue kilo 5 za dhahabu unitumie, utaipata fresh. Utaibebaje? Utaipeleka wapi? Vibaka wanakuvizia na vibali kuvipata kuzipeleka gold, lakini Bitcoin inatumwa kwa simu yako. Kila simu duniani inaweza ikabeba Bitcoin.
Unaweza ukaituma Bitcoin kana kwamba unatuma email au kana kwamba unatuma message WhatsApp. Na ule uhaba wake, uhaba wa Bitcoin kwamba ni milioni 21, wakati dunia ina watu bilioni 7.8, ule uchache wake uko verifiable kwa kila mtu. Kila mtu anaweza akathibitisha kwamba Bitcoin zitakuwepo milioni 21 tu. Kwa hiyo tukisema kila mtu awe na Bitcoin moja, zaidi ya watu bilioni 8.7, I don't know, watu bilioni 7.7 ngapi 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 hawawezi kuipata Bitcoin. Tukisema Watanzania wote peke yake kila mmoja awe na Bitcoin moja, zaidi ya robo tatu ya Watanzania hawawezi kuipata Bitcoin. Tukisema matajiri wote, mamilionea duniani wako kama milioni 50 hivi, kila milionea mmoja awe na Bitcoin moja, zaidi ya mamilionea milioni 29 hawawezi kuipata Bitcoin. Wataitafuta lakini wasiipate. Sijui mnanielewa, sijui mnaelewa nguvu ninayoiongea. Ni kitu ambacho mmejiingiza kwenye kitu kikubwa, kitu kizito, kitu ambacho watu wengi wanasema hawa watu waendelee na upumbavu wao, waendelee na ujinga wao huko huko, wasishituke, waendelee hivyo hivyo, wasishtuke. Kulingana na United States Geological Survey, survey ya kijiology, wale wataalamu wa miamba wa United States, gold ambazo zimeshachimbwa, unaweza ukazijaza katika ile swimming pool zile za Olympic zile tatu, ukazijaza gold yote ambayo imesha kunani duniani, unaweza ukajaza swimming pool zile za Olympic, yale ma swimming pool makubwa ya Olympic. Ila hakuna mtu ambaye anajua ni dhahabu kiasi gani bado iko ardhini. Kiukweli ni kwamba kila mwaka migodi inagundulika duniani. Kwa hiyo ukija katika suala la gold, huwezi ukajua supply yake itakuwaje, huwezi ukajua kesho itakuwaje. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwezi ukakitegemea, hakiko predictable. Bitcoin inaipiga chini gold kwa upande huo vizuri sana, inaiondoa. Bitcoin hatuwezi tukailinganisha na dola, tuilinganishe na gold, lakini kwa upande huo inaipiga chini. Kwa hiyo utajiri wa dunia unahama kutoka kwenye hivyo vitu vyote unavyovijua, unahamia hapa, unahamia kwenye kitu mnachofanya, kitu ambacho mnafundishwa kila siku. Ndio utajiri wa dunia unapoelekea. Bitcoin kwa upande mwingine ni finite, inajulikana na supply yake, schedule ya supply yake inajulikana kila baada ya miaka 4 punguza, kutakuwepo na Bitcoin milioni 21. Mpaka kufikia mwaka 2020 mwishoni zilikuwa zimebakia Bitcoin milioni 2.5 ambazo hazijachimbwa, hazijawa mined. Sasa kama dhahabu, Bitcoin na yenyewe inachimbwa, ila inachimbwa kidijitali, inachimbwa na global network ya computers, ambapo hizo computers zina compute kwa pamoja kuverify miamala inayotokea katika Bitcoin. Sasa hizi computers hizi ndio wachimbaji au madini, hizo kompyuta zinapewa zawadi ya Bitcoin. Sasa kwa hiyo kila baada ya miaka 4 Bitcoin zile Bitcoin zinazotolewa ambapo zinaitwa block reward zinaenda kupunguzwa.
Hii itaendelea mpaka Bitcoin milioni 21 zote zitakapokuwa zimechimbwa inapofika mwaka 2140. Bitcoin zote zikishakuwa mined kipindi hiki, our miners au zile computer nodes, chanzo chao cha mapato kile cha Bitcoin walizokuwa wanapewa kitakuwa kimekoma. Kwa hiyo wale watu wanaofanya mining watabakia chanzo chao cha pesa kitakuwa ni zile gas fee tunazolipia. Sasa hivi wanapata gas fee na wanapata Bitcoin. Sasa ni haiwezekani kusema kwamba tuongeze basi Bitcoin hata zifike milioni 50, haiwezekani. Kwa hiyo Bitcoin zitakuwa hivyo. Sasa hiyo hapo ni kinyume. Sasa sikilizeni, hiyo hapo ni kinyume na hizi fedha zetu hizi dola na wenzake, ambapo pesa zaidi zinakuwa zinaprintiwa kila mara, pesa zaidi zinakuwa zinaprintiwa. Yani majamaa yanakaa yanaamua. Sasa ngojeni niwaonyesheni kakitu kamoja nilikaona aka kitu katawachefua. Yaani kama usipochefuka maana yake hujanielewa. Kuna kakitu kamoja katawakasirisha. Ngoja nikatafute hapa. Kuna kitu kitawakasirisha vibaya sana. Ngoja nikitafute hapa, nikiseti kabisa. Bili niki hapa. Ngoja ni share. Hiki kitu mtu usipokielewa utakasirika, lakini ukikielewa lazima ukasirike. Nilikafuma aka hii federal ile wale Marekani wale kwa mwaka 2021 waliprint dola 222,022 kwa sekunde mwaka 2021. Kila sekunde wana print dola 222,000. Yaani kila sekunde waliprinti dola, ngoja niisome hii hapa. Hapa ni hela, ngoja niisome. Milioni, bilioni. I say sijui ni trilioni ngapi. Njemba ziliprinti dola trilioni 7 na hisi hii namba kama ni trilioni 7. Mbona saa nyingine aga najoga kuzisoma trilioni 7 bilioni hizi milioni 100 hizi. Okay. Waliprinti trilioni 7 mwaka 2021. Joe Biden. Maana yake ni kwamba kwa kila sekunde duniani walikuwa na print dola 222,000. Halafu wao jamaa hizo hela hawawapi wa USA, hawawapi wananchi wao, wanakuja kuzileta Afrika, kutoa mikopo, kutoa misaada. Wana print wao wanakuletea wewe. Ukiprinti za kwako zilete Dubai hawazikubali, peleka UK hawakubali, peleka Marekani hawakubali, kwa sababu wanajua hayo ni makaratasi. Lakini wao wana print wanakuletea, alafu wanakuja kukudai. Siku akikudai ukiwaambia sina dola, wanakwambia tupe madini, tupe almasi, tupe gold, tupe hiki, tupe hiki, tupe hiki. Alafu wanakupa, wana print hela nyingine wanakupatia, alafu wanakwambia turudishie hela zetu. Unawarudishia hela zao na madini yako yameondoka na vitu vyao vimeondoka. Ndio hicho kitu. Sasa huku Bitcoin huku inapunguza supply, inazidi kupungua dola kila sekunde waliprint dola 222,000. Ngoja niwaambieni, kabla Roma haija collapse ilifanya vitu viwili. Iliongeza kodi na ikaprinti hela nyingi. Roma iko wapi leo? Sasa kama mtu usipokasirika maana yake hujaelewa. Yaani ukiona mtu hajakasirika jua hajaelewa. Sasa swali langu, wewe wakikwambia uchague Kati ya hela ambayo inakuwa mined, hela ambayo watu wanaimine, ambayo hakuna mtu anaicontrol, au hela ambayo wewe unafanya kazi, ukishafanya kazi unapata dola, alafu wewe unafanya umeitunza benki, alafu jamaa wana printi. Yani wewe unafanya kazi unatunza benki, alafu huku kuna wengine wanaiprinti bure, yani wanaprinti tu. What is that? Ni makaratasi hayo. Sasa ndio maana utajiri wa dunia unahamia katika blockchain. Sasa halving iko hivi. Unaona Bitcoin ya 50 hizi hapa ni Bitcoin ya 50, 1 2 3 4 5, afu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Bitcoin ya 50 hizi. Sasa hizi Bitcoin ya 50 kuanzia mwaka 2008 mpaka mwaka 2012, miaka hii minne, kila baada ya dakika 10 zilikuwa zinapatikana Bitcoin 50. Wale waliokuwa wanafanya mining walikuwa wanapokea Bitcoin 50. Sasa tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2012 halving ya kwanza ikafanyika, ambapo sasa hivi ngoja hapa nirekebishe hapa. Sasa hivi block moja au kila baada ya dakika 10 zikawa zinapatikana Bitcoin 25. Halving, hiyo ndio maana ya halving, kwamba supply kila baada ya dakika 10 ilikuwa inapatikana Bitcoin 50 kwa miaka minne. Hapa wakasema halving imefanyika tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2012, Bitcoin ikawa halving, ikawa hafu. Kwa hiyo hii 50 ikakatwa nusu, zikawa zinapatikana Bitcoin 25. Sasa wakati wa halving hii tarehe 28 mwezi wa 11, bei ya Bitcoin ilikuwa dola 12.35. Sasa nimetafuta data kujua peak ilikuwa ni kiasi gani, kwa sababu kwenye Coin Market Cap sijaweza kuipata vizuri. Kwa hiyo hapa mtanisamee. Kwa hiyo sasa ikawa hivi Bitcoin 25 kuanzia hii tarehe 28 hapa, block iliyofuatia hii zikawa kwa miaka minne zikawa Bitcoin 25 kwa dakika 10. Ilipofika tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2016, halving ya pili ikafanyika. Idadi ya Bitcoin ikapunguzwa kutokea 25 kwa dakika 10 mpaka Bitcoin 12.5. Sasa bei wakati wa halving ilikuwa ni dola 650 wakati wa halving. Peak ilifika dola 20,000. Baada ya halving ikatokea siku ya halving ilikuwa dola 650, ikaenda mpaka dola 20,000. Lakini kabla ya hapo sasa, kabla ya hapo Bitcoin imepiga vyenga sana. Data hizo ni facts. Sasa unaweza ukaamua wewe kudili na fact. Kwa hiyo hapa kila siku zilikuwa zinapatikana Bitcoin 7,200 wakati iko inafanyika Bitcoin 50. Hapa kwa siku zikawa zinapatikana Bitcoin 3,600. Kwa hiyo kuanzia baada ya halving, badala Bitcoin 7,200 zilizokuwa zinapatikana huku zikapatikana Bitcoin 3,600. Kwa watu waliokuwa wanategemea kila siku wapate Bitcoin 7,200 wakajikuta wanapata Bitcoin 3,600. Kwa hiyo bei ya Bitcoin ikaongezeka ikaenda mpaka dola 20,000. Sasa ile halving hiyo ya kuanzia mwaka 2016 mpaka 2020, miaka minne, ndio ile 12.5 kwa dakika 10. Sasa tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2020 Ilifanyika halving ya tatu ambapo Bitcoin zikakatwa kutokea 12.5 mpaka 6.25 kwa dakika 10. Bei ya Bitcoin wakati wa halving, siku hiyo ya halving ilikuwa dola 8,821, lakini Bitcoin imeenda mpaka kwenye piki ya dola 68,000, 69,000. Sasa ili baada ya kufika kwenye piki, safari inaanza ya kushuka. Kwa hiyo hizo ndizo Bitcoin ambazo zinapatikana kuanzia mwaka 2020 mpaka 2024, ambapo yani leo kila baada ya dakika 10 zinapatikana Bitcoin 6.25. Halving tunayoisubiri itafanyika tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2024. Itakuwa ni halving ya 4. Halving ya 4 maana yake ni kwamba badala ya kupatikana Ethereum Bitcoin 6.25 zitapatikana Bitcoin 3.15 katika kipindi cha dakika 10. Je, bei yake itakuwa ni kiasi gani wakati wa halving? Hatujui. Hatujui, ila tunachojua sasa hivi ngoma imeanza kushuka, imetoka dola 68,000, sasa hivi inacheza dola 42,000. Kwa hiyo walioinunua kwenye dola 68,000 wako wanalia, washapata hasara karibia dola 30,000. Karibia dola 30,000 wamepoteza. Na huo mziki unaenda unavyoenda. Kwa hiyo hapa kwa ule mwaka wa 2016 mpaka mwaka 2020 kwa siku walikuwa wanapata Bitcoin 1,800 au ama mining. Sasa hivi kwa siku zinapatikana Bitcoin 900. Kipindi hicho zitakuwa zinapatikana Bitcoin 450. Kwa hiyo halving baada ya kuanzia mwaka 2024 mpaka 2028 zitakuwa mining itakuwa ni Bitcoin 3.125 kwa dakika 10. Halving nyingine itafanyika mwaka wa 2028, halving ya tano. Kwa hiyo halving ya mwaka 2024 ikikupita utasubiria mpaka mwaka 2028, ushakuwa babu babu. Sasa ndio maana nimewachorea kabisa hapa, ndio utajiri wetu huko hapa hapa hapa, yani hapa unachokifanya leo ndio kitakayo determine yako hapa itakuwaje. Hapa mziki wa Bitcoin zitakuwa zinapatikana, cryptocurrency zitakuwa zinapatikana kwa ugumu sana. Sasa hii zoezi litaenda mpaka mwaka 2000, nimekosea, 2140. Hapa itabidi niondoe sifuri. 2140 ndio Bitcoin zote zitakuwa zimeshakuwa mined. Kwa hiyo sasa kwa kusummarize ni kwamba hiyo miaka ya 2008 mpaka 2012 Bitcoin 50, hapa Bitcoin 25, hapa Bitcoin 12.5 kwa dakika 10, hapa Bitcoin 6.25, hapa 2024 ndipo tunaposubiria. Sasa ngoja hiki nikiache. Sasa ukiangalia hii grafu ya pesa, ya Bitcoin kwa mwaka 2020, 2012 kwenye halving ya kwanza ilifanyika hapa mwezi Novemba pale. Si mmeona nimewaonyesha? Je, kipindi kabla ya wakati wa halving ndio hii bei ilikuwepo hapa dola 12 hapa dola 12. Si nimewaonyesha pale kwa dola 12. Lakini hiki kipindi kabla ya halving hiki hapa ngoma ilikuwa huko chini. Baada ya halving kitu kimeenda mpaka hapa. Sasa sisi inatakiwa uinunue cryptocurrency, inatakiwa huku Bitcoin cryptocurrency ziko huku zitashuka mpaka hapa. Sasa zikiwa huku sisi tunajihusisha na Binance ambazo ni stable, cryptocurrency nyingine zikiwa zinashuka, hii haishuki.
Zikifika hapa tunadaka cryptocurrency. Tukizidaka hapa tunatulia, tunafanya sherehe. Tunatulia, inapigwa halving, halving, tunapiga sherehe kubwa. Tunapumzika. Wewe mwenyewe utaamua uuzie hapa, uuzie hapa, utajijua mwenyewe. Tukiuza tunaenda tunanunua magari, tunanunua nyumba, tunafungua mabiashara, tunatulia. Halving nyingine ikaja hapa. Ilipokuja wewe umeuza hapa, umeziuza hapa ukawa na dola, ukaja ukazinunua hapa, zimeshuka. Angalieni hii akili iliyoko hapa. Hapa ulikuwa unazo USD. Ukaja hapo ukanunua cryptocurrency. Cryptocurrency zikapanda mpaka hapa. Ukaziuza. Ukabakia na BUSD. Cryptocurrency zikashuka, ukaja ukazidaka hapa. Ikapigwa halving. Halving imepigwa hapa. Ilikuwa ni dola 600. Ngoma ikaenda mpaka dola 20,000. Umezitoa hapa kwenye dola 200, unaenda kuziuza dola 20,000. Akili kubwa hiyo. Hapa usinunue, tulia. Ngoma ikashuka mpaka dola 3,000. Wakati wa halving hapa ilikuwa dola 8,800. Kitu kimeenda mpaka dola 68,000. Uza zikiwa dola 68,000, usinunue kwa sababu mwaka 2023, mwaka kesho zitashuka kama huku kwingine zote ziliposhuka. Yaani usijihusishe na tamaa ya aina yoyote kwa vitu ambavyo huvijui. Kuna watu mwaka 2017 waliuza nyumba zao, wakaenda wakanunua Bitcoin inauzwa dola 20,000. Bitcoin ilishuka mpaka dola 3,000, wakalia. Ndo wakasema Bitcoin, ma cryptocurrency haya ni uhuni, hatuyataki tena. Ikaenda ngoma, ikaenda, ikaenda, ikafika halving ya mwaka 2008. Bitcoin imetokea 20,000 huko mpaka dola 3,000, halving 8,000. Hawakujua hicho kitu kimeenda mpaka dola 68,000. Sasa hivi kuna watu wanazozikimbilia, wanavozikimbilia zimeshuka. Sasa kwa dakika tano nataka nirudi hapa kwenye hesabu yangu hapa niliyoanza nayo. Narudi kwa dakika 5 tu, alafu mimi nafunga mjadala huu. Sitauongelea tena. Huu mjadala sitauongelea tena, nitakuwa naongelea cryptocurrency tu. Turudi kwenye hesabu yetu pale. Pale sikuwa kuna dola kadhaa pale tulikuwa tumeziongelea kwenye calculator pale online, si hapa. Aka huyu mtu mmoja huyu, mtu mmoja level 12 huyu, huyu mtu mmoja level 12 huyu, huyu mtu mmoja level 12 huyu. Huyu mtu mmoja level 12 huyu. Haya, tumesema kwenye halving ya mwaka 2010, ya 2020, si nimewaonyesha pale bei ilikuwa ni dola, Bitcoin ilikuwa ni dola 8,800, somewhere there. Ungepokea Bitcoin 4. Peak ilikuwa dola 68,000. Maana yake kama wewe ulikuwa una kalipo kamoja ka level 12, umeruka na kametoka dola 38,000, kamekupiga boost mpaka dola 307,000. Kamekupiga boost mpaka hiyo ni Bitcoin. Ethereum, ngoja nirudishe ile ile bei 68,000, elfu sitini, elfu sitini, 68. Nataka nirudishe ile ile namba. Ukigawia kwa 8,800. Nataka nirudishe ile ile namba. Ile namba 19,925 mara 2. Aha, hii hapa. Hii ndio hela ya mtu mmoja, mtu mmoja akikupa level 12. Sisemi utafute mtu mmoja, nasema tafuta watu watano, watatu, lakini watatu ndio nzuri. Lakini mimi nimeongelea umechukua hela ya mtu mmoja. Bei ya Ethereum thibitisha hii hapa kabla ya halving. Naenda kabla ya halving hapa tu ya mwaka jana. Hapa kwenye cryptocurrency historical snapshot, Kabla ya halving, halving si ilikuwa mwezi wa 5, mimi naenda tu kabla ya halving hapo 2020, kabla ya halving, kabla ya halving 2020 hapa, kabla ya halving mwezi wa 5 hapa, kwa mimi naenda mwezi wa 4, kabla ya halving hapa Ethereum ilikuwa inauzwa dola 143. BNB Binance ilikuwa inauzwa dola 13. Cardano ilikuwa inauzwa dola 0.03. Sasa ngoja niwaonyesheni, hiyo ni kabla ya halving. Sasa ungenunua Cardano hapa kugawia kwa 0.03 ungepata hizi Cardano. Sasa hizi Cardano zilienda piki yake dola 2.25. Maana yake ungekuwa na dola za Kimarekani okay, 2,900,000. Ngoja, ngoja, ngoja. 2.25. Aha. Kwa mfano wewe ungenunua hizi ndizo Cardano ambazo ungepokea. Piki yake, peak ilienda kwa Cardano 2.25. Ungekuwa na dola milioni 9 mara 2400 kwa hela ya Kitanzania ungekuwa na bilioni 7. Yaani wewe umefanya Forsage, umeteseka, ukachukua hela lipo la mtu mmoja ukaliingiza kwenye Cardano, una bilioni 7. Okay? Twende 19,925 mara 2. Aya, narudi kwenye hela yako hapa. Ngoja nikalili 39,850. Bei ya Binance ilikuwa ni dola 13. Ungepata Binance hizo. Binance zilifika mpaka dola 1,200, dola 1,400 mpaka dola 1,400 kipindi cha Pasaka, dola 1,400. Hii hapa ungekuwa na hela za Kimarekani dola milioni 4. Ukizidisha kwa 2,400 maana yake una bilioni 10. Haya, ungenunua Ethereum. Ethereum ilikuwa ni 39,850, 850. Ungenunua Ethereum ilikuwa 143. Ungepata Ethereum 278. Peak ya Ethereum ilifika 4,700. Ungepokea 1.3 million. 1.3 million. Kwa hiyo kila cryptocurrency yoyote ambayo utakayokuwa umenunua itakuwa imekulipa hela. Sasa ndugu yangu, hicho ndicho tunachoenda kupambania mwaka kesho. Mwaka kesho ni mwaka wa shopping. Mwaka wa shopping. Krismasi ikifika, watu huwa wanakusanya hela ili watu wawanunulie, wafanye shopping ya nguo za watoto, wafanye shopping ya mbuzi, vinywaji, washerehekee. Ni shopping. Kwa hiyo kabla ya shopping inabidi uandae hela. Unapokuwa katika halving, inabidi na wewe ujiandae kwa shopping. Kuna discount, watu wananunua vitu kwa wingi, bei ikishuka, kukiwa kuna sale ndipo watu wananunua. Sasa sale ya cryptocurrency ni mwaka 2013, zitashuka mpaka kwenye peak. Sasa inabidi wewe uwe na rundo la hela la kununua. Ukiweka dola 1,000, dola 1,000, dola 1,000, hapana, utapata hela, utaishia labda kupata dola 20,000. Dola 20,000. Tunataka mamilioni, mamilioni. Kwa hiyo sasa nakupa angalizo, unachokifanya leo ndio kitakayo determine kesho yako. Yaani kitu Zoom unazofanya, mikutano unayopiga, mikoa unayozunguka kwenda kufundisha watu Forsage, unavyopambana na timu yako ya upgrade, Wewe unapopambana kufika level 12, unavyoisaidia timu yako kufika level 12, tunavyofanya Zoom, tunavyofundisha kila siku, ndio inayodetermine kesho yetu. Matajiri wamejipanga. Mlimuona Elon Musk? Elon Musk alichukua dola bilioni 1.5 akanunua Bitcoin. Akanunua Bitcoin ikiwa inauzwa dola 30,000 na kitu. Alafu akaja akaenda akasema Bitcoin mining inachafua mazingira. Bitcoin ikashuka. Wakanunua tena. Kipindi kile Elon Musk alikuwa tajiri wa pili duniani. Leo pamoja na sababu nyingine ndo tajiri namba 1 duniani. Mataasisi mengi duniani sasa hivi yananunua cryptocurrency. Taasisi, mataasisi. Sasa usicheze mbali, usicheze mbali. Unaweza ukaniambia good luck, mimi sina hela, mimi sina uwezo, lakini nataka utajiri. Nitakwambia una Forsage. Unayo Forsage inayokupa malipo mazima mazima, ambayo leo imeshatoa mpaka dola bilioni 3. Kuna watu wametengeneza mamilioni ya pesa. Kama wewe unasema wewe hauna hela, tumia Forsage, itakusaidia. Ndugu zangu, natumai mmenielewa. Natumai mmeelewa. Natumai hamtasinzia. Natumai hamtainua miguu juu na kupumzika. Kwa hiyo wakwenda kupiga mikutano wakapige, wakwenda kufanya Zoom wakafanye, wakuja kunishika shati nishike shati nikufundishe watu wako nishike. Ukitaka kumshika shati Juma mshike, ukitaka kumshika shati Saidi mshike, ukitaka kumshika shati Darius mshike, ukitaka kumshika shati Eva mshike. Leo siku ya Afring ikifika, tukiwa tunafanya shopping, yani tukiwa tunafanya shopping, usitusumbue tukakufundishia watu wako ili upate kiela ukanunue cryptocurrency. Ulikuwa wapi siku zote? Basi ndugu zangu, natumai somo hili limeeleweka. Kesho ni siku ya leadership. Kesho tunaenda siku ya Ijumaa, ni siku ya leadership. Tutakuwa tuna kiongozi mahiri sana ambaye tutamuonyesha wakati wa tukituma ratiba, utamuona kwenye ratiba. Kesho watatupa somo zito sana kuhusiana na uongozi, namna ambavyo utaweza kuongoza timu yako. Mtu yoyote aliyopo hapa leo, mtu aliyopo leo hapa atafanya kazi na timu. Kwa hiyo tutapewa sifa ya timu ambayo utakuwepo nayo, namna utakavyoweza kuiongoza timu yako iweze ikafikia mafanikio. Kwa hiyo kesho tena kesho ndio ya muhimu. Msio mnakimbilia leo Afring. Afring haitakusaidia kwa kuijua bila kufanya. Kwa hiyo kesho ndio moto mkali sana tutakapokuwa tunasaidiwa timu yetu katika uongozi. Kwa hiyo karibuni sana tena kesho, ila wiki ijayo tutakuwa tuna viongozi wapya watakaoenda kufundisha. Tutaendelea kufanya mafundisho. Mimi nawaombea tu baraka za Mwenyezi Mungu ili kila mtu awe transformed, ili kila mtu awe na discipline, ili kila mtu awe na commitment, na hii commitment ikamletee matunda. Mwenyezi Mungu awabariki. Naomba niwatakie usiku mwema. Bye bye. Ngoja niwaunmute. Kama mmefurahishwa, pigeni kelele za nguvu sana. Yaani kelele za nguvu sana kunionyesha kwamba mmefurahia, kwamba mnafurahia Afring. Sasa hii hapa itakuja itaonyesha kweli hawa watu kweli wana ubavu kwenda kwenye Afring na kuwa matajiri. Sasa mimi kuonyesha mimi kwamba mimi nina raha, hebu jiunmute, mimi nakuonyesha kwamba nina raha, nina yangu,
Sana kiongozi.
Maana yake
Tuko safi, tuko safi, tuko safi, tuko smart.
Woyo, woyo,
Tuko poa sana, tuko sana, tumeenjoy sana masomo ya leo.
Woyo, woyo.
Bilioni yako mbele yetu kabisa, bilioni yako mbele yetu kabisa kiongozi.
All the way from Dodoma, tunakupata vizuri. Mimi ni new member kwenye group, nimekuwa joinest, niko safi.
Ndio nawaona. Furahini. Hela.
Oyo.
Ndio,
Tumekupata, asante sana.
Oyo oyo.
Bye bye. Bye bye.